Nguvu Yesu.
Kukutoa kwa vifungo.
Oh Mesia,
Yeye anayo nguvu
anazo nguvu Yesu.
kukutoa kwa vifungo.
Oh Mesia,
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Yesu ni
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Yesu,
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
we baba,
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
we mama,
Yeye anazo nguvu
anazo nguvu Yesu.
kukutoa kwa vifungo.
Oh Mesia,
Yeye anayo nguvu
anayo nguvu Mesia.
kukutoa kwa vifungo.
Oh Baba.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia. Yeye anazo nguvu kukutoa kwa vifungo.
Mungu mwema, asante kwa ajili ya wakati huu.
Yeye anayo nguvu
Ninakushukuru kwa baraka, ninakushukuru kwa upendo, ninakushukuru kwa neema hii kuu.
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye umenikutanisha pamoja naye
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
kusema neno lako la ufalme kwa saa hii.
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
Naomba umjalie
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
masikio yake ya rohoni kupata kusikia kile ambacho unataka asikie saa hii.
Yeye anazo nguvu
Umtoe e Bwana katika kila gumu analopitia, umpe neema yako iliyozidi sana.
kukutoa kwa vifungo.
Ninakushukuru kwa sababu saa hii upo mahali hapa pamoja na huyu anayenisikia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yeye anayo nguvu kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Saa hii Mungu amenipa neema
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
ya kuongea na wewe popote ulipo. Ninakupenda na ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia. Yeye anazo nguvu
Naomba dakika kadhaa za kushirikiana pamoja na wewe neno la ufalme,
kukutoa kwa vifungo. Yeye anayo nguvu
na tutajifunza kwa dakika kadhaa neno la Mungu kutoka kitabu cha Nahumu, ile sura yake ya kwanza na mstari wake wa 9.
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Kitabu cha Nahumu sura yake ya kwanza mstari wake wa 9.
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
Biblia Takatifu inasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye anazo nguvu
Yeye atakomesha kabisa,
kukutoa kwa vifungo.
mateso hayatainuka mara ya pili.
Yeye anayo nguvu
Narudia, mpendwa mtazamaji unayenitazama, kitabu cha Nahumu kutoka katika Biblia sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 9.
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Yeye atakomesha kabisa,
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
mateso hayatainuka mara ya pili.
Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
Kuna mateso yameinuka juu ya maisha yako,
Yeye anazo nguvu
mateso kwenye familia yako, mateso kwenye mwili wako, mateso kwenye kazi zako, mateso kwenye biashara zako.
kukutoa kwa vifungo. Yeye anayo nguvu
Neno la Mungu linatuambia, unawaza nini juu ya Bwana?
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Yamkini ulipopatwa na matatizo yaliyokukumba, uliwaza juu ya waganga, uliwaza juu ya mtaalamu gani mwenye nguvu ya kukutoa katika hiyo changamoto.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako, hiyo vita atakushindia.
Uliwaza sana na wakakushauri marafiki, kuna mtu mganga fulani ana nguvu ya kukusaidia tatizo ulilonalo.
Yeye anazo nguvu
Lakini hata hivyo ulivyoenda, hakuna mabadiliko yaliyotokea.
kukutoa kwa vifungo. Yeye anayo nguvu
Badilisha saa hii kuwaza kwako, usiwaze tena juu ya wanadamu.
kukutoa kwa vifungo.
Anza kuwaza juu ya Mungu. Anaweza kukusaidia hapo ulipo.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Anaweza kukusaidia juu ya hilo tatizo unalopitia. Anaweza kukusaidia juu ya hiyo hali ya mwili wako au hali ya homa iliyokukuta, hali ya uvimbe, hali ya HIV, hali ya kansa, hali ya matatizo yoyote yanayokunyima furaha hapo ulipo.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Yeye anazo nguvu
Badilisha kuwaza kwako. Yamkini kuwaza kwako kumepelekea upate majibu ambayo sio sahihi.
kukutoa kwa vifungo.
Uliwaza sana juu ya wanadamu.
Yeye anayo nguvu
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake.
kukutoa kwa vifungo.
Acha kuwaza juu ya wanadamu, maana hawana msaada wako.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Anza kuwaza juu ya Mungu, anao msaada wako, na anasema mateso hayatainuka tena mara ya pili.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Oh, waliokuwekea teso ambalo unapitia walikupatia tu kipindi kile kwa sababu ulikuwa umewaza juu ya wanadamu.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Badilisha kuwaza kwako, anza kuwaza juu ya Mungu ambaye ana neema yako, anao uponyaji wako, anazo baraka zako, anao uzima wako, na ameahidi kusema mateso hayo hayatainuka kwa mara ya pili.
Yeye anazo nguvu kukutoa kwa vifungo.
Utakapobadilisha kuwaza, ukaacha kuwaza juu ya wanadamu, ukaacha kuwaza juu ya waganga, ukaanza kuwaza juu yake yeye Mungu kwamba anaweza kukusaidia.
Yeye anayo nguvu kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Badilisha mawazo yako sasa. Anza kuona Mungu anaweza kukutoa katika hilo shimo uliozamishwa.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Anza kuwaza Mungu anaweza kukutoa katika huo ugonjwa ambao shetani amekupa.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Yeye anasema Mungu, mimi ninakuwazia mema. Mungu anakuwazia kupona hapo ulipo.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Mungu anakuwazia kuinuka katika biashara yako. Mungu anakuwazia amani katika ndoa yako.
Anazo nguvu
Mungu anakuwazia ushindi katika hilo pito lako. Oh, ninayo habari njema saa hii hapa unaponisikia kwamba nguvu za Mungu zinapita hapo hapo ulipo.
kukutoa kwa vifungo.
Unayeumwa utainuka sasa hivi kwa sababu umesikia neno la ufalme, na ndilo litakalokuinua saa hii ninapoongea, nitakapoanza kukuombea dakika chache zinazofuata.
Anayo kukutoa kwa vifungo.
Pendwa mtazamaji, mpendwa unayenitazama, neema ya Mungu imezidi sana juu ya maisha yetu.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Anza kuwaza Mungu anaweza kukusaidia.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Mungu amekuja kukusaidia hapo ulipo. Mungu amekuja kukutoa hapo ulipo.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Mungu amekuja kukuponya hapo ulipo. Mungu amekuja kuponya biashara yako hapo ulipo.
Anazo nguvu
Mungu amekuja kuponya mwili wako hapo ulipo. Haijalishi ugonjwa wako ulitafuna maisha yako kwa kiasi gani, haijalishi imekuwa kama kwa yule mama ambaye alitumia gharama nyingi kwa ajili ya kuponya mwili wake, lakini bado alienda kwa matabibu bila kufanikiwa.
kukutoa kwa vifungo. Anayo nguvu kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Alipokutana na Mungu, Mungu hakumwacha.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Alipobadilisha kuwaza kwake, akawaza juu ya Mungu, Mungu hakumwacha. Ndiyo maana ninalo wazo hapa
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
linalotoka katika neno la ufalme. Ubadilishe kuwaza kwako, anza kuona Yesu anaweza kukusaidia.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Anza kuona Mungu wa mbinguni amebeba msaada wako.
Anazo nguvu
Acha kuona waganga wanaweza kukusaidia.
kukutoa kwa vifungo.
Acha kuona wanadamu wanaweza kukusaidia. Anza kuona Yesu anaweza kukusaidia na atakusaidia hapo hapo ulipo.
Anayo
Natangaza teso unalopitia halitajirudia kwa mara ya pili, kama neno la Bwana liishivyo, kwa jina la Yesu.
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Hayo mateso ya kukosa watoto, hayo mateso ya kukosa amani katika ndoa yako, hayo mateso ya kukosa kufanikiwa kiwango ambacho Mungu amekupangia ufanikiwe, hayatainuka tena mara ya pili.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Ni neno la Mungu linasema, amesema atayakomesha.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Yeah.
Nami sasa kwa neema ya Mungu aliyoiachilia juu yangu na aliyoiachia kwa juu
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
ya watu wake, ninakuombea hapo ulipo
Anazo nguvu
na tatizo lako linakuachia.
kukutoa kwa vifungo.
Fuatisha maneno haya kwa dakika chache.
Yeye anayo
Wewe ambaye Roho wa Mungu anakusukuma kuomba pamoja nami haya maombi, jua Mungu anakutendea hapo hapo ulipo.
kukutoa kwa vifungo.
Hakuna umbali wowote katika nguvu za Mungu.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Tamka kwa imani maneno haya.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Sema, ee Bwana Yesu,
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
sante kwa neema yako, sante kwa baraka zako, sante kwa nguvu zako.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Nakushukuru kwa neno lako. Imeandikwa, ulituma neno nalo huwatoa katika maangamizo yao.
Yeye anazo nguvu
Nalipokea neno hili la ufalme wako, nami linanitoa katika mateso ninayopitia.
kukutoa kwa vifungo. Yeye anayo nguvu
Kama ulivyosema, mateso hayatainuka tena juu yangu kwa mara ya pili.
kukutoa kwa vifungo.
Nakataa hali mbaya nilionayo.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Naamua sasa kupokea hali njema katika neema ya Mungu aliye hai, katika neema ya jina la Yesu.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Napokea uzima wangu, napokea afya yangu, napokea mafanikio yangu, napokea kuinuka kwangu, napokea sasa kufika mahali ambapo kwa akili za kibinadamu nisingeweza kufika.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Yeye anazo nguvu
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mkono wa uchawi uliohusika katika maisha yangu kunifikisha katika hali hii ngumu, ninaukata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kukutoa kwa vifungo. Yeye anayo kukutoa kwa vifungo.
Naamuru ufalme wa giza, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia uzima wangu, achia utajiri wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Ninaharibu kila mbinu, ninaharibu kila mpango wa uovu juu ya maisha yangu.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Nyamaza kimya na kuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya neema, naachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yeye anazo nguvu kukutoa kwa vifungo.
Naamuru anayeumwa saa hii atembee. Naamuru asiyeweza kutembea kabisa na amepata neema ya neno hili, naamuru atembee sasa katika jina la Yesu.
Yeye anayo nguvu kukutoa kwa vifungo.
Aliyekuwa hawezi kutembea kiuchumi, naamuru sasa biashara yake ianze kutembea katika jina la Yesu Kristo.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Aliyekuwa hawezi kutembea katika kukujua wewe, e Bwana, ufahamu wake walimfunga, ninaufungua ufahamu wake katika ulimwengu wa roho.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Aanze kusikia sauti ya kwako, aanze kusikia nguvu ya kwako, aanze kusikia neema ya kwako.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
In Jesus mighty name. Naamuru sasa yale magumu yaliyokuwa hayawezi kutokea katika maisha yake yametokea katika jina la Yesu.
Yeye anazo nguvu kukutoa kwa vifungo.
Nimeomba na kuamini, amen.
Yeye anayo nguvu
Barikiwe, Mungu akuinue zaidi na zaidi, atupe neema tena ya kukutana muda mwingine katika neema hii ya Kristo Yesu.
kukutoa kwa vifungo. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa.
Wewe ambaye huyu Yesu nayetangaza habari zake upo tayari kumpokea hapo ulipo, fuatisha maneno haya, na baada ya haya maneno angalia kanisa ambalo ni la kiroho popote ulipo, anza kujumuika, uanze kujifunza habari za ufalme wa Mungu.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Kwa neema ya Kristo Yesu utafika mahali ambapo ulikuwa huwezi kufika.
Yeye anazo nguvu
Fuatisha maneno haya kwa imani. Sema, ee Bwana Yesu,
kukutoa kwa vifungo.
asante kwa wakati huu, asante kwa neno lako.
Yeye anayo nguvu
Ninakukiri sasa kwa kinywa changu, wewe ni Bwana tena ni Mwokozi wa maisha yangu.
kukutoa kwa vifungo.
Nisafishe dhambi zangu, unihuishe kwa upya, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Yesu ni neno alitumwa kutuokoa. Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Tangia sasa ninakuomba uanze kuniongoza Yesu, vile inavyokupendeza, wala si vile inavyonipendeza.
Mkabidhi moyo wako hiyo vita atakushindia.
Sante kwa msamaha wako, ninaupokea kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Yeye anazo nguvu kukutoa kwa vifungo.